Imetamatika mbunge katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Coastal Union akipokea kipigo cha magoli 3-0 mbele ya mnyama Simba Sports Club katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Alikuwa akitupa simulizi kwa upande wa Azam TV ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Niko naye hapo kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo tangazo ilikuwaje. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, napewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, bila kuwasahau Njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Alwatan Ramadhan Ngoda, uko vizuri?
Niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko vizuri.
Mbona bado kuna majina yako wote? Mbona sema naitwa Latifa Hanafi?
Latifa Nafi.
Ah, umesema mimi Latifa.
Nimesema Latifa Nafi.
Ah, hujasema. Kama umesema hivyo
Basi mimi naitwa Latifa Nafi, mtazamaji wa Mpenja TV.
hapo sawa. Ah, tuendelee na story.
Wakati unatangaza nilikusikia ukisema neno la kizigua kwamba, hebu tukumbushie, kuna neno ulisema la Kisambaa kama sikosei.
Neno la Kisambaa ile. Mwenye kewa ni mwekizaga.
Maana yake
Anayewashwa ndo anajikuna.
yaani kwamba uweze ukajikuta bila kuwasha.
Yani mtu anayekutwa na uwasho siku zote ndo anajikuna. Kwa hiyo huwezi kumwona mtu anajikuna kama hawashwi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kuna baadhi ya mashabiki ambao iliwalazimu kwenda kupanda juu ya mnara. Uwezo kuona ni hatari kule, lakini kwa sababu anataka kuangalia mpira ibidi apande.
Mnara wenyewe ni ule pale ule.
Yeah, mtu anapanda kwenye mnara pale juu. Kwa sababu imagine pale juu hatari wake ukoje, lakini mtu kwa sababu anataka, ana la kwake anataka, anawashwa huyo. Kwa hiyo mwache ajikune. Kwa hiyo anayewashwa ndo anajikuna. Kwa mtu mwenye uhitaji anafanya lolote analotaka kupata anachokitaka.
Sawa, moja ya kauli ambazo waliwahi kuzizungumza katika mchezo wa moja ya kutangaza kwako kwenye mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba pale Sokoine Mbeya, ulizungumza ukasema wameinuka waliokuwa wamekaa na wamekaa waliokuwa wamenyanyuka. Leo ulizungumza kitu gani? Mimi kila siku nikifanya mahojiano na wewe naondoka na misemo.
Ah, kumbe kwa hiyo unaichukua eh? Bwana, wakati wa goli la kwanza linafungwa. Unajua kipindi cha kwanza Simba walidhibitiwa. Yaani Coastal walijitahidi kudhibiti mashambulizi ya Simba kwa namna yoyote ile na wakafanikiwa kweli kwenda half time wakiwa bila bila. Kwa hiyo milango ilikuwa imefungwa ya Coastal Union. Kwa hiyo baada ya ile pasi ya Clatous Chama kwenda kwa Moses Phiri wakafunga, basi nikasema ya kusema wewe, lakini nikasema Chama na Phiri waliomba na milango ya Coastal Union ikafunguka. Kwa sababu ilikuwa kweli ni milango migumu, lakini kwa ufundi wa Clatous Chama na kwa umahiri wa kufunga wa Moses Phiri wakafanikiwa kupata goli la kwanza Simba Sports Club. Kwa hiyo miongoni mwa vitu nilivyovizungumza ndio hivyo, lakini nikikumbuka goli la tatu nilisema kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake. Kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu na Coastal walijitahidi kuifanya hivyo kuwa ngumu kwa dakika zote 90, lakini haikuwa hivyo kwa Simba ambao walikuwa wanataka jambo lao hasa, wakiangalia kwamba wanataka kuchukua advantage ya watani wao kupoteza dhidi ya Ihefu, lakini pia wakiona nafasi ya wao kupanda kileleni japokuwa hawajui ni kwa muda gani, lakini ukikaa pale juu umekaa, Wazaramu wanasema shughuli kachola, yani aliyekwenda kaenda. Kwa hiyo ukikaa pale juu umekaa, haijalishi utakaa kwa muda gani, wewe unamwangalia huyu wa nyuma atakachokifanya kitakuwa kina impact gani kwa nafasi ambayo uliopo. Kwa hiyo kule kupapatika na kuhangaika kwa Coastal Union ilikuwa ndio namna ya Simba kutafuta njia ya kuweza kupata magoli. Na of course ni kweli, yani Marage hayawezi kuiva bila kuruka, lazima yarukeruke kwenye lazima yarukeruke. Kwa kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake. Yeah, kwa hiyo kama ulikuwa unataka kuondoka, chagua katika hiyo miwili uondoke na kipi.
Sawa. Nimeshapata miwili ya kuondoka nao, mimi nitachagua mmoja. Tuambie, tumeshuhudia magoli matatu akifungwa, Moses Phiri General akitupia magoli mawili, magoli 10 sasa na Fiston Mayele. Ilikuwaje kutangaza yale magoli mawili pia?
Yeah, yani kwa commentator kila siku nasema, yani kwa commentator ukiacha kutangaza mpira mzuri, utangaze magoli alafu yawe magoli mazuri. Of course ukiacha goli la mkwaju wa penalty, lakini goli ambalo alifunga la kwanza Moses Phiri ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri, lakini pia goli ambalo anafunga Clatous Chama baada ya ekaeka katika lango la Coastal Union ilikuwa ni miongoni mwa magoli ambayo yalikuwa yamepikwa vizuri, unajua, na ile goli pengine labda angefunga Bocco au angefunga Phiri, lakini haikuwa hivyo. Baadaye badala yote ikamwangukia Clatous Chama. Kwa hiyo ilikuwa ni mpira mzuri na ilikuwa ni furaha kwangu mimi kutangaza mechi nzuri namna hii, mechi ambayo ilikuwa na ushindani na mechi ambayo ilikuwa kwa kipindi cha kwanza haikuwa inatabirika kwa maana angeweza kupata alama tatu baada ya sare bila bila kwenye dakika 45 za awali. Simba walionyesha ukubwa wao, wakaonyesha jinsi gani ambavyo wana wachezaji wazoefu ambao wanaweza kuamua mechi akiwemo Mwamba Lusaka, na mwisho wa siku kipindi cha pili wanakuja kufanikiwa kupata magoli matatu ambayo yanawafanya wafikishe alama 34.
juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri kwangu mimi binafsi, ilikuwa ni mechi nzuri ya kutangaza, na naamini hata kwa waliokuwa wanatazama mpira, haijalishi ni hapa uwanjani ambao walikuwa wakiangalia kupitia Azam TV, wote wameenjoy, boli imetembea.
Sawa, tulikuwa tunahesabu vita ya Sixtus Sabilo pamoja na Reliant Lusajo pale Namungo, lakini sasa hivi story imebadilika, tunahesabu vita ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Moses Phiri Jenerali, goli 10 wakiwa wanakimbizana hivi, Simba wakiwa wamezidi mchezo kwa Young Africans. Hii inatoa taswira kwamba vita bado ni mbichi kwa upande wa kuwania kiatu cha dhahabu
Mimi binafsi napenda vita ya namna hii, sio tu ya kwenye magoli, yani hata ikiwa vita ya kukaa pale juu na vita ya ubingwa ikiwa haitabiriki, binafsi kwangu mimi naona yani ndio kitu kinachopendeza. Na kuja kwa Moses Phiri kufunga magoli 10 na kumfikia Fiston Mayele, Sabilo akiendelea kusalia na magoli 7, wakati huku pia Lusajo naye anakuja na kujaribu kutafuta kufunga magoli. Kama ingekuwa sio kuwa ruled out yale magoli, goli alofunga katika mechi iliyopita dhidi ya Singida Big Stars, pengine angekuwa ameongeza namba ya magoli katika idadi yake ya magoli alofunga msimu huu. Lakini bado naamini kabisa kwamba vita ni mbichi, bado mechi zinaendelea kuchezwa. Of course kwenye mechi 15 unazungumzia nusu ya msimu. Kwa hiyo kuna mechi nyingine 15 ambazo zinakwenda kuchezwa zimesalia. Anything can happen kwenye ligi, lakini anything can happen katika race ya ufungaji bora. Bado kasi ya kufunga ya Moses Phiri inawapa matumaini mashabiki wa Simba kwamba huenda msimu huu tukatoa mfungaji bora kama ambavyo walifanya katika misimu miwili nyuma ya kumtoa John Raphael Bocco. Kwa hiyo Juma Mgunda anaendelea kunufaika na uwepo wa Moses Phiri katika safu yake ya ushambuliaji, na ndio maana unakuta ni mchezaji mgumu kurotate. Yaani kama kuna mchezaji mgumu kurotate kwenye kikosi cha Simba ni Moses Phiri. Yaani unamrotate vipi mchezaji wa namna ile? Safu ya ushambuliaji ikiwa na Moses Phiri unakuwa na vitu vingi sana. Sometimes unaona anashuka mpaka chini kuja kuchukua mipira. Anampa shida mtu ambaye anamfanyia man to man marking. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye kusema kweli ni mgumu kumdhibiti, na ni aina ya mshambuliaji ambaye ni mzuri kama akiwa anacheza timu yako, lakini ni mtu mbaya sana kama akiwa anacheza dhidi yako. Kwa hiyo mbio za ufungaji bora ni tamu, ni nzuri, na naamini hata wakina Sabilo pia message hii inawafikia kwamba okay, kuna mambo kule kashafikisha goli 10, na hata Mayele mwenyewe pia akienda kucheza na Prison anajua kabisa kwamba kuna chuma kimeshafikisha goli 10 kimenifikia. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo utamu wa ligi unapokuja, na inapokuja kwenye swala la kufunga magoli, wafungaji wakifunga magoli mengi ndivyo ambavyo wapenzi wa mpira wanapokuwa wana enjoy, na ndio maana siku zote kwenye mbio usimsifu aliyeshinda mbio, msifu na aliyemkimbiza. Kwa hiyo hata yule ambaye ataibuka top scorer lazima atasema yes, kuna watu huko nyuma ya walikuwa wanakaribia kunishika shati.
kabisa. Moja ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana ni baada ya Juma Mgunda kwa mara ya kwanza kuwa timu pinzani na Coastal Union anaibuka na ushindi wa magoli 3. Na pia ni miongoni mwa ambao wameguswa na hiki kitu kwamba katika karia ya soka ya Juma Mgunda kwa mara ya kwanza anaenda kuiadhibu Coastal Union, lakini pia akiwa mpinzani wa Coastal Union.
Yeah, ni kitu ambacho kina hisia kubwa sana, na ndio maana unakuta tangu jana kwenye press conference alikuwa ni mtu fulani unamuona kabisa kwamba yani yuko very emotional. Yeah, yuko very emotional, na ni mtu ambaye yani ni kama vile askari polisi ambaye amepewa kazi ya kwenda kumkamata ndugu yake wa damu au baba yake mzazi ambaye amefanya pengine kosa la jinai au vinginevyo. Ni kazi ngumu sana. Yeye mwenyewe amekiri kwenye interview kwamba ulikuwa na wakati mgumu sana kwake yeye. Ni mtu ambaye kwa Tanzania hii alama yake ya uchezaji wala kocha hakuwahi kuipata nje ya Coastal Union kabla ya kwenda Simba. Kaenda ughaibuni, kaenda kacheza mpira, lakini baada ya kurudi hapa akarejea tena Coastal Union. Na ni timu ambayo kusema kweli kumbukumbu ya Coastal Union kuchukua ubingwa hiyo mwaka 89 unaposikia ni mwaka 88, ni yeye ndio ambaye alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji ya Coastal Union. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana alama kubwa ndani ya Coastal, lakini ni mtu ambaye Coastal ina alama kubwa ndani yake. Hakuna namna ya kumtenganisha Juma Mgunda na Coastal Union zaidi ya kazi. Kwa hiyo kazi imekuja imemtenganisha leo hii yeye na Coastal Union, na amekuja kazini, ametekeleza wajibu wake kama mfanyakazi wa Simba Sports Club, kama ambavyo yani wewe unaweza kutekeleza kazi yako na ikamuumiza mtu yeyote, lakini so long as unatimiza majukumu yako ya kikazi, watu ambao wanakuangalia wanasema kwamba yes, ametimiza majukumu yake na wajibu wake kikazi, japokuwa umeumiza upande ambao yeye mwenyewe pia pengine kama asingekuwa kocha angekuwa ameumia. Unaweza uka imagine kwamba kipigo hiki, na of course ameshakutana navyo, goli 7 alishakutana nazo, alishafungwa pia goli 8 nafikiri Benjamin Mkapa pale uwanja Uhuru pale, na ni mechi ambayo pia nilitangaza nakumbuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameshakutana navyo, lakini unaweza kusema kwa kipindi hiki ama kwa siku ya leo ameonja utamu ambao kipindi fulani nyuma ilikuwa ni uchungu dhidi yake. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kiko very emotional na ni kitu ambacho kusema kweli unaweza ukafeel, yani unaweza ukafeel, yani ukiingia kwenye viatu alivyovaa unaweza ukaona kwamba ni wakati mgumu kiasi gani alikuwa nao, na yani basi tu ni kitu gani ambacho kimemtenganisha yeye na machozi, lakini kiukweli alikaribia kulia kwa jinsi ambavyo namfahamu Juma Mgunda, kwa jinsi ambavyo namjua alivyo, na kwa jinsi ambavyo nafahamu Coast ilivyo ndani yake.
Ni kazi ndio ambayo imemtenganisha na Coast.
Sawa, na mimi pia nimeguswa kiasi fulani. Nikushukuru sana Alwatan Ramadhan Ngoda.
Shukrani Latifa.
Mimi hapa nyumbani Tanga bana.
Kabisa mimi hapa yani hata ukiweka sukari akija nzi mwambie nenda kwa Lawatan Ngoda utafika.
Sawa, huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda alitusimulia kupitia Azam TV na amekuja kusimulia hapa kupitia Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Mimi ni Latifa Nafi, mwenzangu na Albert Mringo. Usisahau kutembelea maduka Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu za Simba pamoja na Singida Big Stars.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!